Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii. Ndugu zangu, mada ambayo nimepewa jukumu la kuizungumzia imepewa anwani ya Tauhid al-Ibada, au inaweza ikawa tukasema Tauhid al-Uluhiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Lakini kwa kuwa neno tauhid ni neno maarufu na hakuna muhadhara unafanyika isipokuwa kuna mada ya tauhid. Bimaana tauhidi tunaisoma kila mara, na maana yake ni ifradullahi ta'ala bil ibada, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Bimaana kila ibada utakayoifanya basi uifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa kuwa tauhidi yamekuwa ni maneno ambayo tunayasikia kila siku, tauhid al-ibada, ambapo kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akielezea ibada akasema, al-ibadatu ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina, kwamba ibada ni kila kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu, kila kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, iwe ni maneno, iwe ni matendo, yaliyo ya wazi, yaliyojificha, basi itakuwa ni ibada. Kwa hiyo kila ibada tuifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumbe kama tauhidul ibada ndiyo maana yake, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika kila ibada, na ibada ni kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia katika maneno na matendo yaliyo wazi na yaliyojificha. Basi kumbe al-aqida, hii aqida sio kitu tu ambacho tunafundishwa kwamba tumekaririshwa. Ma maana at-tauhid? At-tauhid huwa ifradu llahi bil ibada. Ma maana al-ibada? Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Haishii tu hapo kuwa ni somo tunafundishwa linaishia hapo. Kumbe sasa tauhidi ni hayatun tuash, ni maisha tunayotakiwa sisi kuishi. At-tauhid au al-aqida hayatun tuash, ni maisha ambayo Inatakiwa mtu ayaishi, kwa sababu wewe namna alivyokuumba Allah na lengo lake la Allah subhanahu wa ta'ala kukuumba ni kama alivyosema mwenyewe Allah tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila tu ni kwa lengo la kuniabudu. Na tukaona kwamba ibada ni kila kitu ambacho anakipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia katika maneno na matendo yaliyo wazi na yaliyojificha. Kwa hiyo tauhidi ni maisha yangu mimi na wewe. Hatuna namna mpaka tuishi kitauhidi kwa kila tunalolifanya, kwa kila tunaloliacha. Basi tunalifanya ikiwa ni ibada, tunaliacha ikiwa ni ibada, kwa sababu ibada, kuna ibada tu ni fi'li na kuna ibada ni tark. Unapoacha kula riba, we umefanya ibada. Unapoacha kuburuza nguo, we umefanya ibada. Unapokiacha kitanda chako alfajiri ukaenda kuswali, kabla hujafika kwenye hiyo swala, hicho kitendo cha kuamka na kukiacha kitanda chako tayari na yenyewe ni ibada. Unapokwenda kutafuta riziki kwa ajili yako na familia yako, wewe tayari uko ndani ya ibada, kwa sababu bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anakuridhia wewe unapochukua vifaa vyako ukaenda kazini kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali kwako wewe na kwa wanao na kwa familia yako kwa ujumla. Bali hata unapotaka kutoa sadaka, inawajibika hiyo sadaka huo umeitoa katika pato lako ambalo ni la halali. Kwa hiyo maisha yetu yote sasa kumbe ni tauhidi. Sasa Waislamu, swali nikajiuliza mimi, tunakwama wapi kama maisha yetu yanatakiwa kuwa hivi? Nikaona pengine kuna namna tumejisahau. Ni vitu tunavijua, lakini kuna namna tumejisahau au tumesahau au tumejisahaulisha au tumesahaulishwa. Kuna ambaye amesahaulishwa na Ibilisi akaghafilika kidogo akafanya baadhi ya vitu ambavyo viko kinyume, lakini kuna mwingine anavijua na amekumbuka, lakini ameamua tu kujisahaulisha au kujighafilisha. Ndugu zangu, sasa mimi binafsi nikaonelea kwamba kuna kitu kimoja katuhimiza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama tuishi nacho katika maisha yetu ya kila siku. Tunasoma, tunasikiliza, bali wakati mwingine tunafanya, lakini kuna namna tumeghafilika katika maana ya hicho kitu, pengine ikawa ni sababu ya kutufanya sisi hatuishi katika mazingira ya kuwa sisi ni watu wa ibada na ni watu wa kumpokesha Mwenyezi Mungu katika kila tunalolifanya. Kitu chenyewe katuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, unakifanya asubuhi, unakifanya jioni, ukilala, ukimaliza kila swala, Ayatul Kursi. Waislamu, kila nikiangalia kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuhimiza Ayatul Kursi, unapokwenda kulala unaisoma, kila swala unapomaliza unaisoma, ukiamka unaisoma. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema atakayeisoma Ayatul Kursi kila baada ya swala hakuna kinachomzuia kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na mauti. Sasa kuisoma tu kuna kufanya wewe uingie peponi? Hapana, ni kuyafanyia kazi yale unayoyasoma ndani ya hii aya, Ayatul Kursi, a'dhamu ayatin fi kitabillah, aya kubwa kabisa kuliko zote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu katika Sahih Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Ubay ibn Ka'b, ayu ayatin hiya a'dhamu fi kitabillah, au kama qala, ni aya gani ni kubwa zaidi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu? Akamwambia Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, yani Ayatul Kursi. Mtume sallama akampiga kwenye kifua chake akimwambia liyahnika alilmu abal mundhir. Kwa hiyo hii aya ukiangalia namna ilivyo, kama tukiishi kama inavyotaka hii aya, kama inavyotueleza hii aya, lakini tukiishi kwa malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kwamba hii aya tuisome kila tutakapolala, kila tutakapoamka, kila baada ya swala, utakuta kumbe ndani yake hii aya inakukumbusha wewe uwe ni mtu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila kitu chako. Mwanzo wa aya inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ni jina ambalo kila linapotamkwa inajulikana moja kwa moja kwamba hii ni alama inayojulisha kwamba hapa anayezungumzwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye muumba wa kila kitu. Baada ya kulitaja hili jina, Allah akasema la ilaha illa hu, hakuna anayestahiki kuabudiwa tena kwa haki isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Na ukiangalia hii aya imekuja baada ya aya ambayo imemaliza kuzungumza nyuma yake kwamba walkafiruna humu dhalimun, kwamba makafiri ndio ambao ni madhalimu. Baada ya hapo akataja kwa nini wamekuwa ni madhalimu, kwa sababu wamekwenda kinyume na wamekuwa ni madhalimu kwa sababu wamemkataa huyu Allahu la ilaha illa hu, wamekataa wakawa makufari, ndiyo sababu wakawa ni madhalim na ikawa wao ndio watakaoipata adhabu yake kwa sababu ya kuikana hii tauhid. Allahu la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Alafu anaanza kutuelezea kwa nini yeye peke yake awe ndiye anayestahiki kufanyiwa ibada, kwa sababu miungu ni wengi, isipokuwa wanaabudiwa kinyume na haki, na ni kwa sababu hawana hizo sifa za kuabudiwa. Huyu amestahiki kuabudiwa kwa sababu kazitaja. Ya kwanza akasema Alhayyu Alqayyum, Alhayyu addaimu alhayat, uhai wake uko daima, na ni uhai ambao lam yasbiquhu fana, lam yasbiquhu adam wala yalhaquhu fana, ni uhai ambao haujatanguliwa na kutokuwepo wala baadaye hautoisha huu uhai. Kumbe kama yeye yupo hai muda wote, hajawahi kutokuwepo na haitotokea ikawa kwamba hayupo. Kumbe kwa sababu kama hii basi anastahiki kufanyiwa ibada kila wakati, na ibada zote lazima zifanywe kwa ajili yake yeye, na aabudiwe peke yake, na wengine wote hawawezi kufaa kupewa sifa hii ya kuabudiwa kwa sababu wamekosa miongoni mwa sifa muhimu sana, sifatul haya, sifa ya uhai hawana. Jiulize, anayeuabudi mti huu, mti umekuja kujaje? Nani kauweka? Hivi huu mti ulikuwepo tangu lini? Subhanallah. Jiulize, huyu anayemwabudu ng'ombe, huyu ng'ombe ametoka wapi? Amekuja kujaje kwenye haya maisha? Na je, huyu ng'ombe atadumu kwa muda gani? Kumbe kama huyu ng'ombe ipo siku atatoweka, kama huu mti ipo siku utakauka, utapasuliwa, tena pengine itakuwa ni kuni za kupikia chakula chako wewe mwenyewe unayeuabudu huo mti. Kumbe huo mti haufai kuabudiwa.
Huyo ng'ombe siku akifa, siku akichinjwa, ikawa ni mboga yako, utamwabudu nani tena? Kumbe na ng'ombe naye hafai tena kuabudiwa, anabaki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu, ambaye yuko hai daima. Uhai wake lam yasbiquhu adam, haujatanguliwa na kutokuwepo. Wala yalhaquhu fana, na huu uhai wake haitofika wakati ikaonekana kwamba uhai wake umekatika. Ndio utakuta kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi kitaondoka, kitaisha, kitamalizika, alafu atabakia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio ulama wanatuambia haifai mtu akasoma hii aya kullu man alaiha fan alafu akaishia hapo sadaqallahu alazim. Ni jambo muhal, haiwezekani ukasoma alafu ukaishia hapa ukasema umesoma Qur'ani. Lazima uongeze na hii aya inayofuata, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo tunatakiwa kumwabudu huyu ambaye yuko hai. Haitoshi tu kwamba yuko hai, bali ni qayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Alqayyum ay alqaimu binafsihi walqaimu bighairihi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni qayyum, qayyumu samawati wal ardi wa man fiha, ndiye msimamizi, anavisimamia vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Anajisimamia yeye mwenyewe, alafu anawasimamia na wengine. Jiulize hicho kingine ambacho wewe utakuwa unakiabudu, waliyadhu billah, tofauti na Allah, kimekuwa na hii sifa mpaka kistahiki kufanyiwa ibada. Alhayyu alqayyumu, alqayyumu alqaimu binafsihi, yeye mwenyewe anajisimamia. La yahtaju ila shay'in, Allah hahitaji chochote kile. La yahtaju ila shay'in, Allah hahitaji chochote, lakini kila kitu kinamhitajia yeye. Ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ndio wahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuhitajieni nyinyi. Kwa hiyo yeye ni qayyum. Kwa hiyo amestahiki kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye anayejisimamia yeye, alafu akavisimamia na vingine. Wewe unaweza ukawa una vitu unavisimamia, lakini huwezi kuvisimamia kama inavyotakiwa. Unaweza ukavisimamia. Kwa mfano, tutoe mfano halisi wa wazi. Hapa mimi niko nazungumza, lakini kuna kifaa kinanimulika, kinayaakisi haya ninayoyazungumza, kinayapeleka kwa wengine. Hakijajiweka, kuna mtu yuko anakisimamia na anakiendesha, na alhamdulillah nyote mnakiona hapa mbele yangu. Lakini hiki kifaa huyu anayekisimamia anakisimamia tu kwa kukiendesha hapa, lakini hakijui, yani si mtaalamu wa kuyajua yote yanayokuja kutokea kwenye hiki chombo chake. Subhanallah. Yani hii kamera mbele yangu ndugu yetu yuko anaiendesha, lakini hajui umeme utakatika saa ngapi, hajui itilafu itatokea muda gani kwenye jenereta, lakini hajui network, mtandao utakatika muda gani. Umemwona kwamba ni msimamizi, lakini umeona kwamba usimamizi wake bado una mapungufu. Lakini rudi kwa Allah anayenisimamia mimi na wewe. Anajua mimi na wewe sauti zetu zitakatika lini, sababu ya kukatika, muda gani sauti inaweza ikarudi, lakini utakufa lini.
Utakuwa hapo wewe hapa mpaka lini? Dharura inayoweza kukutoa hapa ni ipi na itaisha muda gani? Yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kwa hiyo yeye ni Alhayyu Alqayyumu, yeye ni msimamizi kweli. Kitu anakisimamia kwa kukijua nje ndani, tofauti na mimi na wewe tunasimamia, lakini vitu vingine hatuna uwezo navyo. Wewe ni msimamizi katika familia yako, na utaulizwa kuhusiana na familia yako kama ilivyokuja kwenye hadithi, warajulu rai, mtu bwana mwanamme ni mchunga kwenye familia yake, yeye ndiye msimamizi wao. Wasiposwali kwa sababu ya uzembe wake, kutowaamrisha, kutowafundisha, kutowakumbusha, atakuja kuulizwa. Lakini subhanallah, hivi akiwaamrisha wakaswali, hivi kila atakayeswali atakuwa yeye huyo anajua kwamba huyo ameswali kwa ajili ya Allah? Hapana, wameswali pengine ni kwa ajili yako. Siku ukisafiri, umetoka Muleba umeelekea Dar es Salaam, umeenda Bukoba mjini, umeenda Nshamba, wasiposwali wewe hutojua. Ukirudi watakwambia tumeswali, baada ya kuwauliza, lakini uhalisia ni kweli pengine hawajaswali. Unawasimamia, lakini wanatoka nje ya usimamizi wako, wanayafanya na ya kwao. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ni msimamizi, lakini katika daira ndogo sana. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kwa hiyo anastahiki aabudiwe, inastahiki, inatakiwa tauhidi iwe ni maisha yetu, isiwe ni maisha au isiwe tu ni somo tunafundishana tunakaririshana, alafu kwenye maisha yetu haiingii. Iingie kwenye vitendo vyetu. Kila unachotaka kufanya, kila unachotaka kuacha, kumbuka Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyumu. Alhayyu, yuko hai bwana, haghafiliki hata chembe, hata sekunde, haghafiliki. Anakusimamia wewe, anawasimamia na wale unaowasimamia kwa mujibu wa uwezo wake na kudura yake. Kwa hiyo maisha yetu tuyarudishe kwenye hii aya. Jiulize pale unapotaka kujificha kuiba. Jiulize pale unapotaka kujificha huko peke yako, ukaenda pahala ukatumia pengine majina ambayo sio halisi ya kwako, ili uyafanye baadhi ya mambo yako ambayo wewe unataka kuyafanya. Lakini jiulize, hivi aliyeniumba yuko hai? Ameghafilika au yuko hai? Ananisimamia mimi au hanisimamii mimi? Alafu ndo uchukue uamuzi wa kufanya au uchukue uamuzi wa kuacha. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah subhanahu wa ta'ala amestahiki kuabudiwa kwa sababu la ya'tarihi naumun, yani usingizi kwake yeye hauna nafasi, na si usingizi bali hata zile dalili za usingizi, dalili za kutaka kusinzia hazipo. La ta'khudhuhu sinatun wala naumun. Kwa hiyo tunakwambia kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu, maisha yako, ibada yako, tauhidi ambayo tunaizungumza iwe kwenye maisha yako, kwa sababu huyu unayetakiwa umwabudu hajalala, hata dalili za usingizi hana. Kwa hiyo kumbe mimi na wewe hatuna kichaka cha kujificha, hakuna shimo la kuingia ili umkwepe yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yuko hai daima, bado yeye ndiye msimamizi wako. Pamoja na kuwa ni msimamizi wako, haingiliwi na dalili, haziji kwake dalili za usingizi wala hasinzii, bimaana anakuona. La ta'khudhuhu sinatun wala naumu, usingizi kwake haupo. Sasa kama hajalala, hajaghafilika, Utajificha wapi wewe ili uyafanye yale ambayo unataka kuyafanya ambayo ameyaharamisha? Unajificha wapi? Shimo gani ambalo wewe utaingia ili asikuone? La taakhudhuhu sinatun wala naum. Imekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza anasema, inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanama, Mwenyezi Mungu halali wala hapaswi kulala. Yani si katika uwezo wake, yani kwenye uwezo wake haimfai yeye akalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sababu akisema, yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu. Muda wote Allah subhanahu wa ta'ala yupo kwenye mizani yake, yarfa'u alqista, yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu. Mizani ya uadilifu inapanda na inashuka. Kwa nini? Yurfa'u ilayhi amalu llaili qabla amali nahar wa amalu nahar qabla amalu al-layl. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yanapelekwa, yanapandishwa matendo ya usiku kabla ya matendo ya mchana, na matendo ya mchana kabla ya matendo ya usiku. Subhanallah, ndugu yangu, fikiria kwamba kumbe kila unalolifanya iwe ni usiku linapandishwa usiku huo huo. Ukilifanya saa 2 ya usiku linapandishwa, ukilifanya saa 3 linapandishwa, ukilifanya saa 3 na dakika 1 linapandishwa, lakini na saa 3 na dakika na sekunde ya 35 na lenyewe linapandishwa. Na si wewe peke yako, bali ni viumbe wote. Kwa hiyo halali. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukasema nimejificha pahala ninayafanya majambo fulani Allah hanioni, au kwa sababu ni usiku Allah hanioni. Allah anakuona. Kwa nini? La ta'khudhuhu sinatun wala naumun, iwe ni usiku iwe ni mchana, yeye halali. Matendo yetu ya mchana na ya usiku yanapandishwa kwake, alafu kila muda una matendo yake. Yani matendo ya usiku yanapandishwa usiku, na yote kabla haijachomoza jua ya usiku yote ameisha yamaliza, yanaanza ya mchana. Kabla mchana haujaisha au ukiisha tu mchana, matendo yote ya mchana yamepandishwa kwake. Kwa hiyo halali, haghafiliki, yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kumbe maisha yako inatakiwa iwe ni tauhidi. Maisha yako ni tauhidi tu. Ukienda kinyume na tauhidi kwenye maisha yako, wewe utakuwa umekwenda kinyume na tauhidul ibada, kwa sababu maisha yetu yote sisi muda wowote ule ni ibada. Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Qul inna hayati, qul inna hayati, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa hiyo sisi hatuna pahala, hatuna sehemu tutatoka nje ya ibada. Tunaposema tauhidul ibada, bimaana maisha yetu yote yawe ni ibada. Muda wote tunamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, muda wote ni kuichunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, usingizi kwake ni muhali, hata dalili za usingizi na zenyewe ni muhali. Yurwa fil israiliyat anna Musa alayhi salam sa'ala rabbahu limadha la yanam. Kwenye Israiliyati ambazo ulama wametuambia yajuzu alistinasu bihi, zinazungumzwa hata kama zitakuwa ni dhaifu kwa ajili ya istinas, kama kuliwazika nazo. Inasemekana kwamba Musa alayhi salam alimuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini haulali? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, chukua glasi mbili, alafu akaziweka maji, alafu akamwambia simama na ukae umezishikilia hivyo hivyo.
Musa akashikilia glasi hizo mbili, muda ikaanza asina, ule usingizi wa mwanzoni mwanzoni. Mara glasi kama zinataka kugongana, alafu anashtuka, anarudi anashikilia vizuri, anaendelea tu muda, lakini mwisho akafanyaje? Akashindwa, zile glasi mbili zikaanguka chini na zikapasuka. Ndo Allah akamwambia, kama na mimi ningelilala kama wewe ulivyolala, ndivyo ambavyo mambo yasingeweza kubaki kwenye hali yake. Hakuna ambaye angeliyasimamia matendo ya waja wangu, hakuna ambaye angelisimamia riziki za waja wangu, kila kitu kingeliharibika. Kwa hiyo Allah halali. Kwa hiyo ikiwa ni usiku unataka kuacha kufanya ibada ya usiku, ima ni swala ya Isha, ima ni adhkari za kulala, kumbuka kwamba aliyeweka utaratibu huu yeye hajalala, hajaghafilika. Kwa hiyo endelea kumtii Allah, usiendekeze ule uvivu wa nafsi yako kwenye kufanya ibada ukakosa kuifanya ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anayeandika yale unayoyafanya, anayeyahifadhi matendo yako unayoyafanya, yeye hajalala, hajasinzia kama unavyosinzia wewe. Hivyo ndugu zangu katika iman, maisha yetu ya kiibada tukiyaweka kwenye hii aya inaweza ikatuzindua tukaendelea kuishi katika mazingira ambayo ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuishi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Akaongeza sifa nyingine ambayo inamfanya Allah subhanahu wa ta'ala awe yeye peke yake ndiye anayestahiki kufanyiwa ibada na wengine wote hakuna anayefaa. Unajua, ukija hapa mbele mezani ukatuambia hakuna anayestahili kusimama hapa mbele kuzungumza isipokuwa ni mimi, tupe vigezo. Oh, mimi ndo nimesoma, kwa hiyo kila kitu unakijua, itabidi utuambie kama ni kweli au si kweli. Lakini utabidi tuambie sauti yako itakuwa na uwezo wa kuzungumza kuanzia sasa hivi mpaka saa ngapi, na usichoke, usiombe maji ya kunywa, usiombe kwenda kukojoa, usiombe mapumziko kidogo. Itabidi utupe tu maelekezo mazuri ili tukuelewe kwamba kweli wewe peke yako ndiye unayestahiki kuzungumza peke yako. Ukituambia wewe ndiye unastahiki kuwa kiongozi peke yako, wengine wote hakuna anayefaa kuwa kiongozi, itabidi utupe utaratibu wako. Je, sifa zako za kiuongozi wewe ndio unazo peke yako, hakuna mwingine mwenye hizo sifa? Ili tukubaliane. Sasa ndo kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunasema hakuna anayefaa kuabudiwa kwa sababu ya sifa kama hizi, na yeye mwenyewe katueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kututajia kuwa anastahiki aabudiwe yeye peke yake kwa sababu yeye uhai wake upo daima, yeye ndiye anayesimamia kila kitu, usingizi kwake hauna nafasi. Akatwambia sifa nyingine ambayo inamfanya yeye peke yake awe ndiye anayestahiki kuabudiwa, akasema lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Lahu ni vya kwake peke yake, ni vyake vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini ni vya kwake. Sasa kama ni vya kwake, bimaana yeye ndiye anayefanya kile anachokitaka kwenye vitu vyake. Huwa almutasarrif wa huwa almalik, yeye ni mmiliki, lakini kwenye hicho anachokimiliki yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya vile anavyotaka. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya kwake vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, yeye ndiye mmiliki wake halisi. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia lahu ma fi samawati, ni vya kwake vilivyoko mbinguni, wal ardi, na vilivyoko ardhini. Na ukumbuke nyuma kashakwambia yeye ndiyo Al-Qayyum, yeye ndiye anayevisimamia, ndiye anayeviendesha, Ni vya kwake, alafu anaviendesha vile anavyovitaka yeye. Ndiyo maana kuna mtu leo ameamka ana nia ya kufika kwenye muhadhara mapema, lakini mpaka sasa hajafika na pengine asifike, na yuko anajiuliza, hivi kweli muhadhara wa leo umenipita? Semina ya leo imenipita? Wakati jana nia yake na maazimio yake na maandalizi yake yote ilikuwa ni kuwa afike hapa mapema, lakini hajafika. Mwingine anaumwa, na jana alikuwa haumwi, jana alikuwa haumwi, lakini leo asubuhi ameamka anaumwa, hajiendeshi. Yeye ni wa Allah, Allah ameamua kumwendesha vile anavyotaka yeye, akasema leo hautokwenda kwenye huo muhadhara. Na si kwamba kwenda kwenye muhadhara ni haram, isipokuwa Allah ameamua tu asihudhurie. Wapo. Kuna mwingine dharura ya safari imemkuta na ni safari ya lazima, akaondoka. Alikuwa na nia, lakini yeye alipanga. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya kwake jamani vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa maisha yetu ya kila siku, kwa sababu yanatakiwa yawe ni maisha ya kiibada, kumbe hata hivyo vitu ambavyo ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukiwemo, na vile unavyojihisi kwamba ni vya kwako na vyenyewe vikiwemo, kumbe na vyenyewe unatakiwa uvitumie kama alivyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si vya kwako, ni vya kwake. Mwenye gari lake akikuazima, akikwambia bwana, gari langu linaishia maeneo ya area ya Muleba mjini tu, usiende nje ya Muleba. Yeye ana maana yake. Ah, Muleba humu na watu wangu askari walioko humu, kwa sababu gari tayari bima imeisha, wakikukamata nina uwezo wa kwenda pale nikalichukua bila tatizo. Lakini ikiwa ameshafika Biharamulo kule hana watu, kwa hiyo inatakiwa wewe uendane na matakwa ya nani? Ya mmiliki wa lile gari aliyekuwazima, kwambia wewe ishia humu Muleba, wewe endesha, lakini nje ya Muleba usiende. Anaamini kwamba Muleba anao uwezo wa kulikomboa gari lake muda wowote kwa hali yoyote, anajihisi anaweza. Sasa ukienda nje ya Muleba uko Biharamulo, wakakukamata, akakwambia mimi ninachotaka ni gari langu. Bwana, gari wamelikamata wanataka milioni 5. Akamwambia mimi milioni 5 sina, hata shilingi 10 sina. Nimekwambia ubaki Muleba, Biharamulo umekwenda kufanya nini? Baadaye utamlaumu kwamba huyu ana roho mbaya, amekataa kunisaidia. Na wewe unavyomuona kwa mawazo yako na kwa muonekano wake alivyo na unavyomjua, hakosi milioni 5 ya kukomboa ile gari lake. Lakini amekwambia kama liko Biharamulo mimi siji, ninachotaka urudi na gari langu hapa. Mara wamekuchukua, mara wamekuweka ndani, mara nini, mara nini, shida zote ukazipata, akakuacha. Utamlaumu huyu bwana ana roho mbaya. Waislamu, ana roho mbaya. Kwa nini? Amekwambia gari libaki hapa, wewe kutoka nje ya Muleba umefanya makosa. Huu mfano turudishe kwenye maisha yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile alivyotumilikisha na namna alivyotuagiza tuvitumie. Amekwambia utoe sadaka, unakataa kutoa sadaka. Lakini umekataa kutoa sadaka, haukuishia hapo. Hizo pesa unachukua unamuhonga malaya, alafu wanakuuliza sasa, kweli pesa zote hizo umempa mwanamke kabisa na si mke wako? Ah, si ni za kwangu, pesa zipo kwa ajili ya kutumika bwana. Tumia pesa upate pesa, ndivyo watu wanavyosema. Lakini je, ni halali uzitumie kama hivyo ulivyozitumia? Hapana, kwa sababu hivyo si vya kwako, ni vya Allah, na mwenye navyo ndo kakwambia uvitumie hivi na hivi na hivi na hivi, nje ya hapa usivitumie. Kwa hiyo uko nje ya makosa. Kwa hiyo kitauhidi, na maisha yetu yaende kitauhidi, kama tulivyosema kwamba sasa ni muda wa kuitoa tauhidi kwenye vitabu Tukaiweka kwenye maisha yetu ya kila siku, ndo hivi: lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, yeye ndiye mmiliki. Na ndiyo maana amekwambia mali yako ikifika kiasi fulani, kama ni ng'ombe wamefika 30 na wamemaliza kabisa mwaka mzima ni 30, unawajibika umtoe ng'ombe mmoja aliyekamilisha mwaka mmoja na kuanza mwaka wa pili kama zaka, unampa maskini. Ukikataa umefanya uasi, na siku atakapokuwa anakuadhibu hautokuwa na hoja kusema lakini ya Rabbi, vilikuwa ni vya kwangu, kwa nini mimi nichukue vya kwangu ambavyo nimehangaika sana, nimeteseka sana, nimelala nje sana, nimeshinda njaa sana, alafu leo nimpe tu huyu ambaye ni maskini, alikuwa yuko hapo amekaa tu, hataki kujishughulisha. Allah anakuambia mimi ndo nilikupa mali zangu na nikakwambia kwenye mali zangu maadamu imefikia kiwango fulani unatakiwa utoe kitu kadhaa, alafu mpe mtu mwingine maskini. Kwa hiyo kukataa ni uasi na utaadhibiwa. Kwa hiyo hakuna haja sasa ya kuacha kuifanya ibada ya zaka kwa sababu ya ubakhili wako. Hakuna haja ya wewe kujitesa ukaacha kutoa sadaka eti unajua hawa maskini bwana hawajishughulishi, watu wanakaa, sisi tunalala nje, hatusinzii, tunachoka sana. Haya ni maneno wanayazungumza watu ambao Allah amewajalia wakawa navyo vitu fulani, alafu wanakataa kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hivyo vitu, wanasahau lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya kwake vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Angalia Mwenyezi Mungu alivyowaagiza matajiri, iwapo watapatikana vijana wana haja ya kuoa lakini hawana namna, mali ya kuwafanya waoe hawana. Allah anawaambiaje matajiri? Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni vijana katika hizo mali za Mwenyezi Mungu ambazo amekupeni. Yani kumbe mali unazo lakini ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapokuamrisha ufanye, fanya kweli. Ewe tajiri, ewe ambaye Allah amekujalia unao uwezo, inapohitajika kutoa sadaka, toa sadaka, kwa sababu hivyo ulivyo navyo ni vya Allah na aliyeagiza ufanye hivyo ni Allah. Inasemekana kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu siku moja alizungumza akasema, ajibtu lilbakhil, ninamshangaa sana bakhili. Yani bakhili tayari anavyo lakini hataki kuvitoa. Anasema ajibtu lilbakhil, namuonea maajabu, namshangaa mtu bakhili. Kwa sababu gani anamshangaa? Anasema yabkhalu, anakuwa na ubakhili, yani yuajilu alfaqra, anaona haraka, yani maisha yake, yani mawazo yake yanamfanyia haraka kumpeleka kwamba akitoa atakuwa ni fakiri, hali ya kuwa hizo mali alizitafuta kwa sababu ya kuukimbia ufakiri. Sawa, anakataa kuzitumia zile mali kuzitoa kwa sababu ya kuogopea ufakiri, wakati alikuwa anaukimbia ufakiri. Akasema yaishu, anaishi maisha huyu bwana fakiri, huyu bwana bakhili anaishi maisha ya kifakiri duniani, alafu wayuhasabu hisaba al-aghniya fi al-akhirah, lakini akhira anapewa mahesabu ya kitajiri. Yani kuna watu ni bakhili mpaka anaibakhilia nafsi yake na familia yake. Wewe uliishi kama fakiri hapa duniani wakati ni tajiri, kwa sababu tu ya ubakhili wako ukaonekana kama vile wewe ni maskini. Jamani, watu watoe sadaka. Yule anayekusanya sadaka pale mbele msikitini anapita anazunguka huku na kule, wapi, wala watu hawatoi, kama vile watu wote ni mafakiri, mpaka anayekusanya anaweza kudhania niko mbele ya mafakiri na maskini, hamna pesa. Mwisho bwana, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahi, Allah tujalie, hali ni ngumu, tuweze kupata cha kutoa.
Kumbe watu walikuwa navyo. Sasa huyo huyo ndiye anayekufa, alafu akhera anapigiwa hesabu ya matajiri, wakati hapa ardhini aliishi maisha ya kujifanya yeye ni maskini. Waislamu, hii dunia na vilivyomo na mbingu na vilivyomo ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, anaviendesha vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo maagizo yake anayoyatoa tuyatekeleze kama vile alivyoagiza, bila kujiuliza, bila kusita, kwa sababu ni vya kwake. Sasa jiulize, unapochukua fedha zako unakuta watu wanaingia kwenye uwanja kuangalia mpira. Kuna uwanja lakini kuna vibanda umiza. Mtu unakuta hajatoa fedha kumpa yatima, hajatoa fedha kumpa maskini, hajatoa fedha kwa ajili walau ya maendeleo ya Waislamu kwenye msikiti wake, lakini sababu anataka kwenda kuangalia mpira Kaitaba, kiingilio 20,000, na kwa bahati mbaya ametoka Muleba, amelipa na nauli, amefika kule anatakiwa ale. Wakati huo huo wengine anajifanya yuko safari na swala anaziswali kwa kuzipunguza, bali hata kabla ya muda haujafika, alimuhimu anataka awahi Kaitaba sehemu nzuri ili aweze kuangalia mpira vizuri. Jiulize kabla hujafanya hivyo, Allah anaridhia hizo pesa ziingie Kaitaba kuangalia watu wanavyokimbizana pale? Ujiulize tu. Mwanachuoni mmoja alisema, idha aradta an ta'si Allah, utakapotaka kumwasi Mwenyezi Mungu, fahawir nafsaka muhawara latifa, emfanyiana mjadala kidogo na nafsi yako, mjadala mwepesi na laini tu wa haraka haraka. Iulize nafsi yako, adhalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida almuttaqun, hili ninalotaka kulifanya ndo bora au janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuishi milele ambayo wameahidiwa wacha Mungu kwamba ndipo yatakapokuwa maisha yao. Sasa na wewe jiulize, kila unapotaka kulifanya jambo, nafsi yako inakupelekea kufanya ubakhili au nafsi yako inakwambia uzitoe zile mali katika vitu ambavyo havimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala na ni vya Allah subhanahu wa ta'ala na amekukataza. Emjadiliana na nafsi yako. Ndugu zangu, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni sifa yake kwamba ni vya kwake, ndiye mmiliki wa vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa jiulize, hiyo ardhi ambayo uko unalima ndani yake, hiyo ardhi ambayo uko unalima ndani yake ni ardhi ya nani mpaka inakufanya wewe unachelewa kwenda kuswali kwa sababu uko unalima? Unaacha kuswali kwa sababu uko unalima, kwa sababu uko unapalilia. Hiyo ardhi ni ya nani? Nakumbuka maneno ya msemaji mmoja alizungumza akasema, unapoingia ndani ya swala nafsi yako ikakwambia ufanye haraka, uwahi baadhi ya majambo, kumbuka kwamba vyote unavyotaka kwenda kuvidiriki huko unakotaka kukimbilia ili uiache swala au uiswali haraka haraka, viko mikononi mwa yule ambaye wewe umesimama mbele yake. Kwa hiyo lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih, hakuna yeyote atakayekuwa na ujasiri wa kusimama kati kati baina ya mja na Mola wake eti amwombee msamaha mpaka apewe idhini na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Anastahiki kuabudiwa kwa sababu ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ni yeye peke yake anayejua yaliyoko mbele yako na yaliyopita na yaliyopo muda huu. Kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu madhika wa hadirika wa mustaqbalaka. Allah anajua yaliyopita. Anaposema anayajua yaliyopita, bimaana la yansa ma madha, hasahau yale yaliyopita kwako wewe. Kwa hiyo usije leo ukajisahaulisha ukadhania na Allah subhanahu wa ta'ala amesahau. Allah hajasahau. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, anayajua walioyatanguliza, bimaana hajasahau. Na yaliyoko mbele yako Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, ndiye anayeyajua maisha yako. Kumbe hakuna haja ya wewe kujitia wasiwasi ukaacha kufanya ibada, ukaacha kutoa, ukaacha kuoa, ukaacha kuzaa watoto, eti mbele yangu mimi sijui hali ya maisha yenyewe ni hii, na wazaa nitawaweka wapi? Allah ya'lamu ma baina aidihim wama khalfahum. Kwa hiyo tuishi maisha yetu kitauhidi. Allah ndiye anayejua mbele yetu kukoje, nyuma yetu yale ambayo yamepita hajayasahau, na ya mbele yetu ndiye anayoyajua. Kwa sababu hii au kwa sifa hii vile vile akastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa peke yake, na ikawa mimi na wewe inatakiwa maisha yetu ya ibada yetu tuyatoe kwenye vitabu na kwenye kukariri, tuingie kwenye matendo kama alivyotuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyetuambia kuisoma hii aya ambayo tumeizungumza kwa ufupi, kwamba kila baada ya swala muisome, kila mkiamka muisome, mkilala muisome. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikusudia tuyazingatie baadhi ya haya maana ambayo tumeyataja ili tuweze kuishi kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Yeye anatujua mbele yetu na nyuma yetu, hajasahau. Lakini sisi hakuna tunachokijua kwake yeye, ila tu kile kichache sana alichotaka sisi tukijue, vichache sana. Kwenye kipengele hiki au kwenye kipande hiki cha aya, sawa sawa tu na ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Yani chochote kile hatuwezi kujua chochote kile, ila tu kile atakachotaka Allah subhanahu wa ta'ala sisi tufanye nini? Sisi tukijue. Alafu akamalizia akasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wasi'a kursiyuhu as-samawat wal ard. Ulama wanatuambia imekuwa munasaba wa kuitaja kursiyu hapa ni kwa maandalizi ya mwisho wa hii aya, kuonyesha kwamba wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kwamba kursiyu imekuwa ni kubwa zaidi kuliko mbingu saba na ardhi na vilivyomo, kuonyesha kwamba Allah anavyo viumbe vikubwa. Allah amestahiki kuabudiwa yeye peke yake kwa sababu yeye ni mkubwa, na ili ujue ukubwa wake ndo akakutajia baadhi, akasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wal kursiyu mawdi'u alqadam kama qalahu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Subhanallah, kursi ni kubwa zaidi kuliko mbingu saba na vilivyomo, illa Allah, na kuliko na ardhi. Ndio imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema masamawatu sab'u wal arduna sab'u fil kursiyyi illa kahalqatin min hadidin ulqiyat fi falat. Yani ukubwa wa kursiyu ukilinganisha Ukifananisha na ukubwa wa mbingu saba na ardhi saba, ni sawasawa na kuchukua chuma kidogo, au tutolee mfano wa zile bangili wanazovaa wanawake mkononi, ukakirusha kwenye jangwa kubwa. Sasa tufikirie tu mwanamke mmoja achukue bangili yake alafu airushe tu kwenye ile miti ambayo iko mbele yetu pale. Hivi hiyo ardhi iliyoko mbele yetu kwenye hiyo miti na hiyo bangili moja ya mwanamke, ukilinganisha ukubwa wa hiyo sehemu na ukubwa wa hiyo bangili, bangili hiyo inaonekana ndiyo sawasawa na mbingu saba na vilivyomo isipokuwa Allah, na ardhi zote na vilivyomo kwenye arshi. Lakini kwenye kursiyu, wal arshu, na arshi a'dhamu min al-kursi, ni kubwa zaidi kuliko kursi, kwa sababu hadithi inasema wamal kursiyu fil arsh illa kahalqatin ulqiyat fi falat. Na arsh ukilinganisha na kursiyu, kursiyu ni ndogo sana, sawa sawa tu na kijibangili ukikirusha jangwani kinaonekana. Subhanallah, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Anapotaja mbingu ni pamoja na vile vilivyomo humo mbinguni. Kuna viumbe wa Allah wakubwa sana, malaika. Ametuambia Mtume swalla sallama, udhina li, kwamba nimepewa idhini, an uhadithakum, kwamba nikuhadithieni, an malaikatin min hamalati al-arsh, katika wale malaika wanaoibeba arshi ya Allah. Akasema ma baina shahmati udhunaihi ila atiqihi masiratu 700 am, kwamba kuanzia kwenye ndewe ya sikio mpaka kwenye bega mwendo wa miaka 700. Huyo ni kiumbe katika viumbe vya Allah, wako huko mbinguni. Alafu sikiliza maajabu yaliyopo kwenye hii aya, anasema wala yauduhu hifdhuhuma, pamoja na ukubwa wake, pamoja na ukubwa wake, yani ukubwa wa mbingu na vilivyomo na ukubwa wa ardhi na vilivyomo, wala yauduhu hifdhuhuma, havimchoshi, havimtii ugumu, havimtii tabu Allah subhanahu wa ta'ala kuvihifadhi na kuvilinda na kuvijua ni vingapi, viko wapi, vinafanya nini. Hakuna anachopatapo tabu hata kidogo Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuhimiza tuisome hii aya. Pengine kwa fikira zangu ni kwamba ili tunapoisoma hii aya kwa kutadabbar, kwa kuchukua mazingatio, iwe ni sababu ya mimi na wewe kuishi katika maisha ya tauhidi, maisha ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fikiria haya maneno, wala yauduhu hifdhuhuma, hiyo kursiyu, hiyo arshi, hao viumbe waliomo mbinguni, na ni wengi, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mbinguni kuna nyumba inaitwa Albaitul Ma'mur. Kila siku wanaingia malaika 70,000 na wanapoingia hawarudi tena. Yaani akiingia amepata bahati ya kuingia, hatorudi tena kuingia. Sasa fikiria haya maneno, wala yauduhu hifdhuhuma, wala hachoshwi, hataabishwi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajisikii hata chochote kile kwenye kuvihifadhi na kuvitunza na kuvijua hivi viumbe vyake ambavyo ameviumba, ambavyo yeye ndiye mmiliki wake. Alafu akamalizia akasema wa huwa al-aliyyul azim. Tukumbuke nilikwambieni kwamba ulama wanasema imetajwa kursiyu ikiwa ni maandalizi ya kutaja ukubwa wake zaidi. Wa huwa al-aliyu, yeye ndiye ambaye yuko juu zaidi ya kila kitu. Uluwul qadri wa uluwu dhati, yeye yuko juu kiuwezo, lakini na dhati yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Wa huwa al-aliyu al-azim, na yeye ndiye mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hiyo fikiria ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, hilo likupelekee kumwogopa, hilo likupelekee kumtii, hilo likupelekee kuhakikisha maisha yako yote ya kila siku ni maisha ya tauhidi. Hilo likupelekee kila unachokifanya kifanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo maisha anayokutaka wewe Allah subhanahu wa ta'ala uishi, na wala hakuna maisha zaidi ya hayo. Na kwa kuwa nimeambiwa muda umeisha, tumepita kwa ufupi Nilipopatia wallahi ni kwa taufiki ya Allah, na nilipokosea ni nafsi yangu mimi mwenyewe na pengine na sheitani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali na hayo makosa, wala haijakusudiwa tukosee. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.